Waka jamaa, jana ulikuwa wapi? Nimekutafuta sana ujue.
Jana mchana nilikuwepo, ila kama ulinitafuta jioni sawa.
Ndiyo kijana, ilikuwa jioni, sikukuona kabisa.
Sawa, kama ulinitafuta jioni hukuniona. Hiyo jana jioni nilienda kwa rafiki yangu pale juu pale, kulikuwa kuna harusi.
Harusi? Harusi gani? Mbona mi sijui na nipo mtaa huu?
We lazima usijue, si upo bize sana. Yaani we upo bize na kazi, huna muda na watu. Kwa hiyo matukio kama haya yatakupita tu.
Sawa, haina shida kijana, lakini huyo Arowa ni nani? Yaani ni nani yako Arowa?
Huyo hapo ni rafiki yangu, nilisoma naye kipindi hicho. Nilisoma.
Arowa. Sawa. Kwa hiyo harusi ilikuwa nzuri kijana?
Harusi lazima iwe nzuri, kwani kuna harusi ishaikuwa mbaya?
Ndiyo zipo, tena nyingi.
Hapana, mi siamini kabisa kama kuna harusi ishaitokea ikawa mbaya. Mi ninachojua harusi zote huwa zinakuwaga nzuri.
Kwara kijana, kama hutaki kuamini basi, ila mi ndo nakwambia ndo ipo hivyo.
Kama ipo hivyo, embu nipe ushahidi ili niamini, tusiwe tunaongea ongea tu.
Ushahidi upo kijana, ila kwa ufupi tu zaidi ni vile watu huwa wanaachana baada ya ndoa zao. Unaweza ukashangaa wengine wanakaa tu wiki moja.
Ni kweli kabisa, ila ulishaifikiri, nikupe swali hapo ufikirie kidogo.
Kufikiria nini kijana? Hebu nipe yako kaswali kako.
Sawa, hivi ushaifikiria kwa nini watu huwa wanalia siku ambao huwa wanafunga ndoa zao?
Hapana kijana, sio kama yani, sio kwamba kama wanalia ila yani sijui hata nikwambia.
Ndio niambie sasa, huku machozi huwa yanatoka kabisa, afu niambie hawalii.
Ni sawa kijana, huwa wanatoa machozi, lakini yale machozi ya furaha, sio machozi ya kulia.
Kwa hiyo wewe ndio umeona hiyo ndio sababu yako?
Ndiyo kijana, hiyo ndo sababu kubwa kwa ajili gani huwa wanalia, kwa sababu ni ngumu kufunga ndoa ujue. Kwa hiyo pale ni furaha, wanakuwa na furaha.
Hapana, huwa wanalia sio kwa sababu wanakuwa na furaha. Kuna sababu kubwa moja, nikwambie.
Hebu niambie kijana, ila yani bado kama sikuamini hivi, hebu niambie kwanza, niambie.
Kwa kawaida huwa wanalia kwenye siku ya ndoa zao kwa sababu huwa wanafunga ndoa na watu ambao hawawapendi, yaani watu wasiowapenda.